Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Nchini Marekani, huko New York, raia wameandamana na wanapinga vita vya Israel huko Gaza. Hata hivyo, waandamanaji hao wamezuia soko la hisa la New York kuhusu silaha za Marekani kwa Israel. Mamia waandamanaji wamezuia soko la hisa la New York kutaka Marekani iache kutoa silaha na kufadhili vita vya Israel huko Gaza na Lebanon na kulaani makampuni ya silaha kufaidika na ghasia hizo. Hata hivyo, takribani waandamanaji zaidi ya 200 wanaopinga vita vya Israel huko Gaza walikamatwa wakiwa wamekaa nje ya soko la hisa la New York siku ya Jumatatu, polisi walisema. Waandamanaji waliimba "Wacha Gaza iishi" na "Panda juu kwa ukombozi, chini kwa uvamizi" mbele ya jengo la kihistoria la soko la hisa huko Manhattan ya chini. Sababu ya sisi kuwa hapa ni kuitaka serikali ya Marekani kuacha kutuma mabomu kwa Israel na kuacha kujinufaisha kutokana na mauaji ya kimbari ya Israel dhidi ya Wapalestina huko Gaza, alisema Beth Miller, mkurugenzi wa kisiasa wa Voice for Peace wa Kiyahudi, kundi lililoandaa maandamano hayo. Kwa sababu kile ambacho kimekuwa kikitokea kwa mwaka jana ni kwamba Israel inatumia mabomu ya Marekani kuangamiza jamii za Gaza. Wakati huo huo, watengenezaji wa silaha huko Wall Street wanaona bei zao za hisa zikipanda. Waandamanaji wachache walipeperusha bendera za Israel na kujaribu kupiga kelele chini ya nyimbo za Wapalestina. Hakuna hata mmoja wa waandamanaji wanaunga mkono Palestina aliingia ndani katika kubadilishana, lakini angalau 200 walifika ndani ya uzio wa usalama kwenye eneo la Broad Street ambapo waliketi na kusubiri kuwekwa chini ya ulinzi. Msemaji wa maandamano hayo alikataa kutoa maoni yake kuhusu maandamano hayo, lakini polisi waliwakamata waandamanaji hao mmoja baada ya mwingine, wakiwafunga mikono nyuma ya migongo kwa tai za plastiki na kuwapeleka kwenye magari. Baadhi ya waandamanaji walilegea na kubebwa na maafisa watatu au wanne. Msemaji wa polisi alisema kuna takribani watu 200 waliokamatwa na hakuwa na maelezo ya kina juu ya mashtaka yanayowakabili. Maandamano hayo yalitokea wiki moja baada ya dunia kuadhimisha kumbukumbu ya shambulio la mshangao la Hamas la Oktoba 7 na kuanza kwa kampeni ya kulipiza kisasi ya Israel. Tangu wakati huo imeenea hadi Lebanon na kwingineko. Shirika la Msalaba Mwekundu la Lebanon limesema shambulizi la anga la Israel lilipiga jumba moja la ghorofa kaskazini mwa Lebanon siku ya Jumatatu na kuua takribani watu 21. Hata hivyo, Wamarekani wanachukizwa na kile kinachoendelea huko nchini Lebanon, lakini katika Mashariki ya Kati kwa ujumla. Waandamanaji hao wanadaiwa kwamba walielekeza hasira kwa wakandarasi wa ulinzi wa Marekani na watengenezaji wa silaha. Wengine waliimba nara dhidi ya mashambulizi ya Israel huko Lebanon pamoja na Gaza pamoja na Mashariki ya Kati kwa ujumla, ambapo Israel inasema inaendesha vita dhidi ya wanamgambo wa Hezbollah wanaoungwa mkono na Iran. Mamia ya Wayahudi na marafiki wamefunga soko la hisa na wamekuwa wakizungumzia kadhia inayoendelea katika taifa lao. Jewish Voice for Peace ilisema kwenye ukurasa wake wa X kwamba inafungua kichupo kipya. Israel inakanusha madai ya mauaji ya halaiki katika mahakama ya dunia na inasema operesheni zake za kijeshi huko Gaza zinalenga wanamgambo wa Hamas na kule Lebanon zinalenga Hezbollah. Pia kulikuwa na idadi ndogo ya waandamanaji wanaounga mkono Israel katika eneo hilo la maandamano. Maandamano hayo yalikuwa ni ishara ya hivi punde ya hasira dhidi ya uungaji mkono wa Marekani kwa shambulio la Israel dhidi ya Gaza ambayo ilianza baada ya Hamas kuua watu 12,000 nchini Israel na kuwachukua mateka wengine 250 katika mashambulizi ya Oktoba 7 mwaka uliopita, na kulingana na hesabu za Israel. Shambulio lililofuata la kijeshi la Israel dhidi ya Gaza iliyozingirwa limesababisha vifo vya takribani wa Palestina 42,000 na kuwafanya takribani watu wote kuyahama makazi yao, kwa mujibu wa maafisa wa afya wa Gaza. Mtazamaji wa The World News, hao unaowaona ni waandamanaji wanapinga kile kinachofanywa na Marekani kupeleka silaha. Marekani imepeleka silaha na wakati huu imepeleka mfumo wa THAAD kwa kulinda kwa ajili ya kudungua makombora, wakidhani pengine jinsi Hezbollah wanavyoendelea kurusha makombora Israel inaweza ikashindwa katika mfumo wake wa Iron Dome, lakini pia imepeleka wanajeshi wake zaidi ya 40,000 wakati huu. Mtazamaji, nawe unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Dam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.